Sasa hii Wajaluo wanapiga makofi, oh, two term, two term. Ameenda pale amedanganya hii Wajaluo ati ako na SGR. Uongo mtupu. Hii SGR haina contract. I want to challenge you, William Ruto. Wacha kudanganya Wajaluo ati utajenga SGR. Hakuna kitu kama hiyo. Wewe kama ni rais na unaamini utajenga SGR, kesho or Monday publish contract inaonesha date of commencement and date of completion ya hiyo project ya SGR. Amepima ile Wajaluo, anawapanga tu, anajua wanapenda maendeleo, wangepata wangetaka reli, anasema nitajenga. Ameshikana na kampuni ya Kichina, anaambia nendeni hapo mjifanye mnalete. But there is no contract for construction of SGR. I challenge William Ruto today. I, Riggy G, challenge you. Go and publish the contract ya SGR showing date of commencement and date of completion and the financial agreement there too. And there is nothing you publish because there is nothing. Akifika mlimani anabadilisha lugha. Jana amekuwa na watu ya Kirinyaga, akaongea juu juu, akasema toa life, akaanza uongo. Oh, watu ya mlima, mimi napenda nyinyi, hakuna mtu anaweza kuja katikati yangu na mimi. Nyinyi na mimi ni kama chana na pete. Hii ni urafiki tumetangaza siku mingi. Hata hii maneno mnaona nikienda kwa Wajaluo ni kuwapanga tu, hakuna kitu nitawapatia. Hii kiti nitapatia Kindiki ama Waiguru ama yule mtaniambia. So hata mkisikia ni kiahidi Wajaluo ni kipindi tu, unajua lazima upange pange maneno, huwezi ambia kila mtu ukweli. Sasa hiyo ndio naambia watu ya mlima. Sasa pale mlimani ameahidi Kindiki, ameahidi Waiguru, ameahidi Ichung'wah, ameahidi mtu mwingine anaitwa JK Kariuki. Pale mlimani ameahidi watu watano. Pale kwa Wajaluo ameahidi watatu: Mbadi, Opiyo Wandayi, Oburu na Wanga. Ameenda Mombasa ameahidi Joho.